Karibuni sana Micshariki Africa, jukwaa la hip hop linaloangazia masuala ya hip hop kutoka Afrika Mashariki. Leo tumetimba Nairobi, Kenya ili kuweza kufanya maongezi na producer anayefahamika kama Wanjau. Kwanza kabisa tuanze kukufahamu kaka, unaitwaje? Majina yako kamili.
Asante sana bro. Naitwa Joseph Wanjau. Joseph Wanjau Nguru.
Kaka Wanjau, tungependa kufahamu unajishughulisha na nini?
Naweza sema mi ni msanii in general, lakini sana sana nimefocus na kuproduce. Mi ni producer wa hip hop, but pia nafanya photography, nafanya kazi ya video, nafanya graphics. Niko kila mahali, jack of all trades hivi.
Tueleze kidogo kuhusu historia yako ya muziki. Ulianzaje kazi ya utayarishaji wa muziki?
Nimekuwa na interest na music kutoka nikuwe mdogo. Journey yangu ilianza vizuri high school. High school tulikuwa tunaroga na mabeshte wangu, lakini hapo ndio nilirealize naweza kasaidia sana nikiwa producer juu hatukuwa na mtu mwenye anatuserve beats venye tulikuwa tunataka, ule mtu mwenye angetupea kitu yenye tulikuwa tunadai. So ile time yenye nilikalia kuproduce vifiti nikaanza kuwa serious, ilikuwa after campus. Ile period yenye unajiuliza haya, naenda kutafuta job ama sasa nataka kuichukulia serious, nikasema wacha tu nikae chini nichukulie hii kitu serious, inaweza kanifeed.
Tueleze kuhusu jina lako la kazi Wanjau, lina maana gani? Lilikujaje na mbona ukaamua kuweka namba 4 badala ya herufi ya A kama njia ya kuwakilisha jina lako sana sana pale mitandaoni?
Jina langu ni jina langu in general. Mi nilikaa chini nikaangalia, sikuwa na hiyo interest ya kutumia hiyo jina ya lakabu hivi juu nilikuwa naona okay, mbona hii ni mimi, mbona nisishine na jina yangu? Unajua ile yenye nikijulikana, sikuwa ati ni jina yenye nilichagua alafu nijipate huko mbele, okay, kazi yangu inajulikana na hii jina, lakini dogo huko mbele najipata sitaki kurelate na hiyo jina, so nikaona acha tu nitumie ile jina moja niko nayo. But sasa nikaamua hiyo 4 instead of kuiweka A, ilikuwa sana sana juu ya social media. Unaona ukiweka jina yako straight utapata entry mara moja. So nikajaribu Wanjau na 4, nikaijaribu in alphanumeric, kakubali na nikaona si nitumie pia kama signature yangu ya jina, na ikaweza.
Wewe una produce aina gani ya muziki?
Hip hop na genre zingine on request. Ukiniuliza nikufanyie kitu kama afro, nitakufanyia.
Tueleze kidogo kuhusu miradi ambayo umeshaandaa pamoja na watu ambao umeshafanya nao kazi.
Wale watu nimejishughulisha nao kazi, nimework na Oxide. Oxide tulipiga DTP na yeye Deliver the Package. Nimework na Liquid. Liquid tumepiga Boy Wadago na yeye, na Liquid bado tuko na kazi ingine tumewekelea, tunafaa kufinalize. Nimejishughulisha na De Niro. De Niro tumewekelea tracks kadhaa, tunafaa kuwekelea projects na yeye na ni mwingine. Kuna boy mwingine mtaani pia mngori anaitwa Jeshi. Jeshi tulianza kuroga na yeye tukiwa high school. Pia yeye ni kijana mwenye tumefanya fanya kazi na yeye hapa kule. Lakini hao ndio watu nimefanya kazi nao ile consistently.
Nieleze kuhusu jingle yako ya kazi
WanjauNichome.
WanjauNichome. Ina maana gani na uliundaje? Je, ni muhimu au ni lazima kwa producer kuwa na jingle yake ya kazi?
Naweza kuweka hiyo tag ni kama msemo, ni kama track inaniongelesha, inaniambia Wanjau, nifanye nikuwe moto. Hiyo ndio naiona. Ni kitu ilikuja in the moment hivi. Ilikuwa kitu ya haraka, hata hiyo ni phone recording unaisikia. Mwenye alikuwa ameirecord actually alikuwa anatengeneza chipo. So haikuwa hata kitu professional at all. But ilitokea vifiti, ilinibamba, ilikuwa catchy. Nadhani kidogo ni muhimu juu kusema ukweli mi personally najua kuna tracks zenye nitaenda kusikiza juu najua ni huyu producer ameitengeneza. Unajua kaa ukisikia project ya mtu kama Hitboy ndiye ameproduce hii project yote, utakuwa hii hata kaa sijui ni msanii mgani ama nani, lakini najua kama ni Hitboy hii project ni kali. So naona for producer pia inaweza kasaidia sana for fan kuweza kuidentify kazi yake pia, juu hakuna njia ingine fan ataweza kuidentify producer isipokuwa ni kusikia tag. So tag ni muhimu kidogo kule producer mwenye anataka labda ku stand out kwa mafans wake. Inasaidia.
Wakati unapotaka kufanya kazi na msanii, cha kwanza unachozingatia ni nini kabla hamjaanza kupiga kazi?
Kabla mfanye kazi na msanii, man, mi hata siitishangi, sitakuitisha vitu mob. Mi kwanza nataka tu vibe ikuwe right, yani ukuwe ule msee mwenye tunaelewana, tunaheshimiana na tunaweza kucooperate, juu in the first place kitu yenye tunatengeneza ni collaboration, na hakuna venye tutaweza kutengeneza kitu fiti na energy zetu hazijakubaliana. So ni tukiingia studio ni lazima tukuwe tumeweza kuelewana, tunaweza kuvibe na tunajuana personally kidogo msee.
Je, maproducer unaona kama mnapewa heshima yenu mnastahili?
Generally industry sidhani inatuheshimu. Ukikuja kwa individuals ina depend ni nani una deal na yeye na huu mtu pia ameraisiwaje na mzazi wake. Juu nimedeal na wasanii type mbili. Kuna msanii mwenye atakuonyesha heshima, atakutreat vizuri, unajua huu ni msanii mwenye yani unaona hiyo cooperation hata inafanya kazi, mnafanya itokee vifiti. Na bado kuna ule msanii mwenye roho yake iko kwa kukutumia na ku make the most, ku take the most out of you na ku use the least amount of, unajua ile yenye tu amekutumia, hata hakuna kitu yenye atakurudishia, hakuna kurudisha mkono, ni tu wewe nitakunyanyasa aje. Utakuwa surprise sana kwanza ni kina nani wanatu treat vibaya. Ni watu wenye hawange expect, watu umeheshimu kwa industry, but yo treat producers ka shit. Mafans na feel mafans generally wanatupe heshima. Na feel mafans wenye nimemeet wameni approach na heshima, na unaona kidogo hata wako excited na kenye unafanya. Mafans na feel ni love na ni respect. Mi shida tu ni kuna wasanii wenye vichwa zao ni bigi na industry pia haijui kutuheshimu.
Changamoto unazozipitia wewe binafsi kama producer ni zipi?
Kumaintain balance ya life na art, man. Kuna times unapata life ina demand more out of you na unajua pia craft yako igrow na ikue istand out, pia ni lazima uipe time. So hiyo ni challenge. Lakini bado tunaamini tutaomoka, mziki itajilipa.
Kama producer, unaongeleaje hali ya muziki nchini Kenya? Je, una kulipa kama producer au unajishughulisha na kazi zingine kando na muziki ili kuweza kujikimu?
Music yetu Kenya sahii iko in a very interesting place. Ina grow na inaanza kupata nini, inaanza kupata quality, inaanza kupata production value. Tuko in an interesting place music wise sahi. Ukicheza vifiti na juu ya internet, na feel unaweza katafuta njia yenye unaweza kapata a stream of income na nini na music. Inaweza kabidi pia ukuwe na hustle ingine on the side niweze kujikimu for bills ndogo ndogo.
Kwa sasa habari ya mjini ni drill. Kwa nini hali imekuwa hivi?
Wakenya tunapenda kufuata wave, hivyo ndio, hiyo ndio ilikuwa kitu tumespecialize kufanya, na drill ni wave kubwa sahi. But at least unaweza kasema tuko na wasanii wenye ni legit pia kwa side ya drill, juu ukiona watu kaa Brooklyn Boys, niko na homie wangu Danny Talks, like unapata kuna Wakenya huko wana do drill fiti, Wakadinali, but so far mi naona ni wave. Acha tuone kama ita last. I hope wataweza kupata njia ya kuifanya evolve, juu na feel sawa wakiweza kuifanya evolve ndio utapata itaacha kuwa wave na labda utapata drill ime maintain hadi 2-3 years down the line ama hata more, but for now mi naweza kaita wave, but naona Wakenya, naona kuna watu wanaifanya vifiti.
Mwaka 2021 ulikuwa busy sana. Je, mwaka huu wa 2022 tutarajie nini kutoka kwako Bwana Wanjau?
2022 nataka kutengeneza first of all double the amount of projects nilikuwa nimetengeneza 2021. Alafu nataka pia content yetu igrow na imature na evolve. Ile yenye nataka wale wasanii wenye na work nao pia zile vitu zenye wanasema wanaongelelea venye wanajipackage, like kuna venye nataka music yetu ikuwe ya actual good music, like unakaa chini unajua ukisikia WanjauNichome unajua haitakuwa track ya ati kuchachisha about, unajua tu kuchachisha ile yenye tunajibamba venye tumezoea hip hop. Like this time najaribu ku go for maturity sana na kenye tunatengeneza, so pia hiyo itafanya kazi yenye naekelea ikuwe slow kidogo juu good music na good work ina take actual time kutengeneza, na hiyo ndio tunataka ku make this time. Good shit.
Ungependa kutoa ushauri gani kwa kijana yeyote anayetaka kuwa mtayarishaji wa muziki?
Dedication na consistency eventually ita work out. Yani kitu pia mimi mwenyewe naendeleanga tu nikijifunza. Production ni kitu yenye inaweza kapay very well, but bado ni kitu yenye inahitaji time. Inahitaji time, na unajua pia ukiona kitu kaa studio, hiyo ni kitu inahitaji rent, ni kitu inaweza kachukua a lot of money, equipment inahitaji do.
Wewe hutumia vifaa gani ili kuandaa muziki? Je, unapiga chombo chochote cha muziki?
Instrument yangu ni FL Studio, but iko kwa goal zangu kulearn keyboard hii mwaka. Like nataka kwanza ku learn more instruments, ni kitu for sure ita add on to craft yako ukijua, so si ati inapuuza umuhimu wake.
Kipi cha mwisho ungependa kutuambia ambacho sijakuuliza?
Ningependa kusema I hope eventually culture yetu itakuja kurealize how important it is kusupport our producers, juu venye si hukuwa tumecomplain about our sound na venye Kenya hatuna hiyo sound yetu yenye ina stand out kama venye Niger wana stand out na hiyo sound yao, ama South Africa venye wana stand out na amapiano ama kwaito. Na feel wale watu wenye wata change sound yetu na wenye wata improve ama wenye watafanya tukuwe na ile kitu yenye tuna feel proud kusema hii ni yetu Kenyan authentic, haitakuwa wasanii wenye mnasemanga support Kenyan artists. Na mwenye ata change sound yetu kwa hii game ni producers, na I hope culture yetu itakuja kurealize hivyo na waanze kutusupport, 'cause man, huku tunatreatiwa pia ka trash man. So I hope tu culture yetu tukuje kuwa smart enough kutusupport, itasaidia.
Shukran sana kaka Wanjau kwa kufika Micshariki Africa, jukwaa la hip hop.
Tumejifunza mengi kutoka kwako na najua wasikilizaji wetu pia na wasomaji wa makala zetu pia watakuwa wamepata kitu kutoka kwako. Tunashukuru na tunakutakia kila la heri katika mishemishe zako za utayarishaji. Asante.
Nashukuru man, kazi safi.